Bwana, tumepata taarifa mchana huu TFF kimewalamba,
Ndio. Kiwa
wamepigwa lungu kutoka CAF.
lungu zito ya
Hebu tolea ufafanuzi kwanza watazamaji huenda bado hawajajua kwa nini wamepigwa lungu hilo.
tumeona taarifa leo zimetufikia.
Na hilo lungu ni la pesa, sijui wakazani la nini? Ni pesa, faini pesa.
Asije kajua mtu amevunjwa mguu labda maybe.
Nimeshtuka, sije nikaa sijawaambia ni lungu gani, wakasema he.
Lungu alopewa Stars ni adhabu aloipata baada ya
Ndio. Ndio.
kutoonyesha tabia nzuri kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso.
Kwenye
Ya kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye zile sheria za mpira huwa haviruhusiwi kufanyika uwanjani.
sheria za mpira.
Kwa sababu ya kuna kipengele kinaitwa nani, safety and regulation, vile ambacho kinamhusu mchezaji, shabiki, benchi la ufundi pamoja na watu wote ambao wanahusikana na viwanja, ikiwa na pamoja na matangazo.
Kama vipi? Okay.
Ni kwa kupitia hiyo Tanzania kuna kiashiria kilionekana, kuna baadhi ya picha zilikuwa zinasambaa ambazo zinakuwa zinaonyesha masuala ya siasa.
Okay.
Kwa kidogo masuala ya mpira na siasa huwa haviendani.
Kama tunafahamu swala la mpira linabaki kuwa mpira.
Mpira yani kila kitu sekta ya busy, yani siasa siasa
Kwa hiyo kiufupi walionekana wana promo siasa kwenye mpira.
yani kwenye tukio la mpira ikaonekana kama siasa inapromotiwa. Kwa hiyo lile kidogo kwenye zile sheria imeorodheshwa kabisa pale. Kwa hiyo CAF wamemwadhibu Tanzania kufuatana na vifungu vya sheria namba 82 kinaelezea 83, lakini pia kuna kifungu namba 24 pamoja na namba 23 pia vimeelezea hizo nini adhabu kwamba zinatoka wapi, inakuwaje.
Ndio. Ndio.
Kwa nchi kama shirika limewajibika ya kwa dola 10,000 ambazo ni takriban kama milioni 25 hivi za Kitanzania.
Shirikisho la mpira wa miguu milioni 25.
Ya
Bwana, ni hivyo mtazamaji wetu na shabiki mpenzi wa Taifa Stars, na tukirejea kesho watakuwa dimbani. Unakumbushwa tu na hapa ambacho tulikuwa tunazungumza ni kuhusiana lungu ambalo wamekutana nalo TFF, na hili moja kwa moja limetoka kwa mashabiki ambao waliingia na picha ambazo moja kwa moja zilikuwa zinaonyesha kupromoti siasa na sehemu ya mpira kama ambavyo tunafahamu, na siasa ni vitu viwili tofauti.
kabisa.
Hivyo wamepata lungu la milioni 25.
Ya
Na hii moja kwa moja mashabiki ndo sasa sijajua, unajua kuna mashabiki wa Simba na Yanga, ungesikia hapa tuchangiane. Sasa nione jambo la kitaifa, watu wazalendo.
hilo swala
Tutaichangia TFF.
lingekuwa ni swala la Simba au Yanga, hapo ungeona watu wanajitokeza kwamba tuchangiane, lakini kwenye utaifa kidogo ni kweli tunaungana kuisupport timu yetu ya taifa, lakini kwenye mambo kama haya kuchangia huwa tunakuwa tunabakia nyuma kidogo.
Ndio.
Sijaona taarifa za kwamba wanaomba hata lipa namba labda maybe wasaidie.
Yeah. Hawezi kuomba. Unajua hili swala hata Simba wenyewe nafikiri waliomba. Yaani yatokee tu mashabiki wanakwenda bana, hili jambo la kitaifa, sisi ndo tumesababisha, tunaomba tuchangie hata kiasi labda cha milioni 10 upande kwenye upande wa mashabiki.
Ndio kwenye zile 25. Ya nadhani tukipata watu kama
Unajua kuomba nako japo ndio unakosa, lakini unajua kutoka mbele kusema naomba. Unajua ile inakuwa kama inafedhesha.
yani issue kama hiyo inakuwa yani mtu tu mwenyewe watake wao wenyewe kwamba tunaomba tuchangie, lakini kwamba shirika kama shirika liweze kuomba inakuwa ni ngumu, lakini shirika linaweza ikachangiwa kwa ile indirect way kwamba wanaweza kwa sababu ni statement ambayo imetoka kule, ni taarifa rasmi, kwa maana hiyo wanaweza kaichukua shirika kama shirika.
Yes. Yeah.
TFF ni shirika ambalo linajitegemea, lakini pia linaweza kasaidiwa na mashirika mengine ya kwa hiyo shirika lingine likachukua jukumu hilo, baadaye wakaja kulipa milioni 25.
Mengine ndio.
Sio nyingi, TFF hawawezi kushindwa kulipa hizo bwana.
Milioni 25 sio nyingi kwa kuzitamka.
Ya sio nyingi kufanana na shirikisho lenyewe lilivyo,
Ukianza kuzihesabu ndo unazipeleka.
sio nyingi kwa kuzitamka. Ukianza kuzihesabu dola ya kwanza ukiambiwa dola 10,000.
Au tunavyoitazama TFF na tukiitazama milioni 25, tunaona ni kitu chepesi tu
Yeah. Kwanza kuambiwa dola 10,000 unachanganyikiwa. Dola 10,000 ni pesa ndefu.
kabisa.
Ya ambayo ni kwa ukiwa huko Marekani ni pesa kama ya soda tu, lakini kwetu milioni 10,000 hizo, yani dola 10,000 ni sasa na milioni 25.
Milioni 25.
Yeah.